Ikiwa ni kipindi kadhaa mara baada ya Chadema kuweza kusitisha kwa muda maandamano ya amani ambayo yamefanyika katika baadhi ya sehemu ikiwemo katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia jiji la Arusha, jiji la Mwanza na jiji la Mbeya kwa awamu mbili. Na wao kama Chadema walisema kwamba watakuwa na azimio la Mtwara ambalo lilifanyika na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alifika katika mkoa wa Mtwara, na baada ya hapo akatoa azimio kwamba ndani ya wiki watakuwa na maandamano ambayo yatakuwa ni maandamano ya amani kwa nchi nzima. Kwa hiyo tutegemee kwamba tarehe 22 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 30 kutakuwa na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya amani kabisa. Sasa kanda ya kaskazini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea na yale ambayo walikuwa wanapinga kupitia kwenye maandamano ikiwemo ugumu wa maisha. Na hapa wanazungumza kuhusiana na ugumu wa maisha, namna ambavyo watu wamekuwa wakishindwa kula hata kwa siku mara tatu, ikiwa ni tofauti na hapo awali. Na hapa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanafunguka zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Hii nchi imefikia mahali pabaya. Hii nchi imefikia mahali pabaya, mahali ambapo tukiwa nyumbani baba, mama na watoto, eti umeme ukiwaka tunashangilia. Hivi ni akili au ni matope? Ndio Tanzania tumefikia hapo. Yaani kwamba umeme ukiwaka baba anasema huo, mama anasema huo, watoto anasema huo. Sasa hujui hata ni upi baba ni upi mtoto. Ndipo mahali tumefika sasa hivi Tanzania. Yaani kukiwa na umeme tunashangaa kwamba imekuwaje leo upo? Hebu washa hapo. Upo? Watoto wanakuambia yeye upo, unashangaa. Tanzania hiyo. Imefikia mahali Tanzania tukila milo mitatu kwa siku tunashangaa. Yaani yamekuwa ndio maisha yetu kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Vijana hawana ajira, elimu imekuwa duni, watoto wao wanasoma kwenye shule nzuri. Haya tunayasema kila siku, wala sio leo mara ya kwanza. Labda tena kwa mifano, mimi ninatoka kata ya Imbaseni, ndipo ninapoishi, lakini Arumeru nzima hii nimeizunguka, hakuna kitongoji sijakanyaga, hakuna kijiji sijakanyaga. Kwa hiyo ninaifahamu Arumeru, wala hatuhitaji kuzungumzia mbali sana. Arumeru tulikuwa tuna zaidi ya mashamba 10 ya maua na mboga mboga na mbegu. Leo hakuna hata shamba moja linafanya kazi, yote yamefilisiwa, yote yamefungwa, yanauzwa viwanja. Leo vijana hawana ajira, ndugu zangu, matokeo yake ndio hayo. Mahoteli ya kitalii yaliyofungwa ndani ya Arumeru tu, hata sitaki kuzungumzia nje ya Arumeru. Mahoteli mangapi yamefungwa? Leo nenda Ngurdoto hoteli pale imeota ndulele mpaka kwenye garden. Swimming pool imejaa matope, yaani maji ya mafuriko yaliyokuja yakaingia hayajawahi kutolewa wala lile tope lake mpaka na leo. Hoteli zimefungwa. Kisa ni nini? Mtu anayejivunia kuwa rais wa masikini. Tunasema hivi, mchawi wetu namba moja wala sio shetani. Manake tunaweza tukabadilisha, tukahama makanisa tukachoka, tukahama misikiti tukachoka, tukaenda kwenye maombi tukachoka, tukaenda kwa watumishi tukachoka, lakini mchawi wetu cha namba moja ni nani? Chama cha Mapinduzi. Ni Chama cha Mapinduzi. Sasa tunataka tuunganishe nguvu kwa pamoja, tusimame pamoja, tukitembea tutembee pamoja, tukiimba wimbo mmoja kwamba mwaka huu 2024 serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi ni lazima waondoke. Sasa sikiliza nikwambie, kazi tulionayo ni moja. Tumesema mwaka huu hatuna muda wa kubembelezana. Ili tushinde uchaguzi tunahitaji kukaza msuli kweli kweli.
Tunahitaji kukomaa nao kisawasawa. Hatuhitaji kuomba haki, hatuhitaji kubembelezana. Tunataka tupambane, tuhakikishe kwamba tunashinda serikali za mitaa, tunashinda uchaguzi mkuu mwaka wa kesho. Lakini ndugu zangu, wenye viti hao wa vijiji na vitongoji hawatoki kule wilayani, hawatoki Arusha mjini, hawatoki Dar es Salaam Chadema makao makuu, wanatoka hapa kwenu. Biashara ya watu kusema oh, mimi siku hizi sijui siasa, mimi siku hizi unajua ni Chadema, lakini unajua sisi tunawaombea. Lakini sikiliza, maombi peke yake hayatoshi bro. Tunaelewana? Maombi peke yake hayatoshi. Kusema tuko pamoja peke yake haitoshi. Tunataka na wewe ulioko hapa, uchaguzi ukija, jitokeze, jaza fomu. Chadema ndio chama pekee kinatoa fursa kwa mtu yeyote, bila kuangalia uwezo, bila kuangalia pesa, bila kuangalia mali. Tunachoangalia tu uwezo wake wa akili na nia yake katika kuwatumikia watu. Peoples. Aliwahi kusema mtu mmoja, kati ya gharama tutakayobeba wanadamu, na mimi nizungumze kikatiti, kati ya gharama mtakayobeba ni kukataa kujishughulisha na siasa, ni kukataa kushiriki siasa direct na kuwaachia watu wajinga waendelee kutuongoza, alafu sisi tunabaki kuwa walalamikaji. Kwa sababu watu wajanja, watu wanaojielewa, watu wanaojitambua, mnasema mimi kwa sasa sijui sitaki, kwa sasa subiri baadaye. Tunasema wakati ni upi? Ni sasa. Kuna mwanamuziki mmoja sijui anaitwa nani, ameimba wimbo akasema huu ni mwaka wa kufosi. Unafahamu ule mwaka eh? Huu ni mwaka wa nini? Kila mtu lazima aniite bosi. Tumesema Chadema huu ni mwaka wa kufosi, hatutarudi nyuma, hatutabembelezana, tunakomaa mwanzo mwisho mpaka kimeeleweka. Peoples.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.